Kila ifikapo tarehe 9 Disemba kila mwaka, dunia inaadhimisha siku ya kupambana na rushwa. Hapa ndipo ZAECA inapoungana na mamlaka nyingine duniani katika kupinga vitendo hivyo vya rushwa na uhujumu uchumi. Katika kuelekea siku ya maadhimisho hayo ambayo ni tarehe 9 Disemba, ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba inaendelea na ziara katika shehia mbalimbali katika mkoa huo ili kuwafikia wananchi wa shehia husika, huku ikiwa na lengo la kuelimisha umma na kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi mbalimbali. Tarehe 5 Disemba, ratiba inaipeleka ZAECA katika shehia ya Shumba Viamboni, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo kaimu kamanda wa ZAECA Nasor Hassan Nasir amefika na kutoa elimu pamoja na kupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi kama anavyoanza.
Sasa mtajiuliza, mbona nyinyi ZAECA wingi hapa, kwani ndo nani? Nyote kwa pamoja ningeomba muelewe kwamba mnaposikia neno ZAECA au mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 1 ya mwaka 2012 kifungu namba 3 sheria za Zanzibar. Pamoja na kutambua ni taasisi ya serikali iliyochaguliwa kuongoza mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi, lakini kazi zetu kubwa ni mbili tu. Kazi kubwa tuliopewa ya kwanza ni kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi nchini visitokezee. Lakini kazi ya pili ni kupambana na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi endapo vimeshatokezea. Mamlaka za kuzuia rushwa wanafanya nini katika kuzuia vitendo vya rushwa visitokezee? Wanafanya mambo makubwa matatu tu. La kwanza, wanatoa elimu kwa umma na kusudia wananchi, kwa taasisi binafsi, kwa mtu mmoja mmoja juu ya nini rushwa, athari zake katika maendeleo yetu ni zipi. Kwa sababu sote tufahamu rushwa ni adui wa haki. Maendeleo yetu yatasimama endapo vitendo vya rushwa vitashamiri. Wengi watajiuliza, kwani rushwa ni vipi, ni nini? Haina maana moja rushwa. Inategemea kutokana na mazingira. Wengine wamesema rushwa ni kutoa kitu chochote chenye thamani ikiwemo fedha kwa kununua huduma yako uliyostahili uipate bure. Wengine wanasema ni kutumia vibaya matumizi uliopewa, yani madaraka uliopewa kwa kujinufaisha binafsi. Yani kama mfano mtendaji wa serikali amepewa madaraka, lakini baada ya kufanya kazi ya kunufaisha wananchi akajinufaisha yeye binafsi, hiyo ni rushwa.
Pamoja na hayo, kaimu kamanda wa ZAECA amewaambia wananchi hao kuwa hawana lengo la kusubiri mpaka wananchi wahujumiwe na kupokonywa haki zao ndipo serikali kupitia mamlaka hii kufika katika vijiji mbalimbali ili waweze kutoa elimu pamoja na wananchi kuweza kuelewa namna gani ya kufikisha taarifa katika hatua za mwisho kabisa.
Hatuna lengo zaidi la kusubiri mpaka mtu ahujumiwe, apokonywe haki yake. Tunataka kuvizuia hivi vitendo. Tutavizuia vipi? Sasa serikali sasa ikaweka mipango kazi kupitia mamlaka kuzuia rushwa na hujuma uchumi ifike huku kwenye vijiji pana shughuli za kiuchumi, kulima, uvuvi, ufugaji, pana vikundi, na nyinyi ndio mnaoenda kwenye sehemu za huduma. Mtuambie hapa mnakutana na changamoto gani zinazohusiana na vitendo vya rushwa na uhujumu wa uchumi. Uhujumu wa uchumi ni rasilimali zake mtu au za serikali kuhujumiwa na watu, huo ndio uhujumu. Lakini rushwa ni ile hali kwamba mtu anatumia nafasi yake kujipatia faida binafsi na kuyaacha faida ya umma pembeni. Mtu huduma ambayo kwamba unatakiwa uipate kwa utaratibu na sheria maalumu, yeye anaacha ule utaratibu, anataka umpe chochote kwa njia za rushwa. Hiyo ni rushwa, itaviza maendeleo yetu. Wito wangu, miradi yote ya maendeleo tunayoiona sote hapa wananchi wa Shumba Viamboni, sisi ndo wamilikaji au wanufaika wakubwa hii miradi. Wajibu wetu tukailinde, tuiripotie tukiwaona wengine wanaihujumu, lakini tushiriki katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo katika miradi ile.
ikiwa pamoja na kuhoji matumizi sahihi ya fedha za miradi ile.
Nao wananchi wa shehia ya Shumba Viamboni wamepata nafasi ya kutoa malalamiko yao kwa njia ya hadhara, na hata wale waliokuwa na malalamiko ya siri walipata nafasi ya kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi, na wengine kuchukuliwa na kwenda kufanyiwa uchunguzi ili mamlaka iweze kujiridhisha. Tuwasikilize miongoni mwa wananchi waliopata nafasi hiyo.
Hapa kunatoa nambari ya kuwasiliana moja kwa moja na kitengo cha kuzuia rushwa 113, si ndio?
Ndio.
Kuzuia nini? Rushwa. Sasa endapo kama ikitokezea bahati mbaya, hiyo rushwa inasababishwa ni huyo anayemiliki hiyo 113. Je, tutumie nambari gani?
Malalamiko yangu ni kuhusu kwenda wilayani kutaka vyeti. Tukifika wilayani kutaka vyeti, tukishapeleka vyeti vyetu vya watoto, tukifika wilayani kudai vyeti vyetu, tuambiwa havipo.
Kaimu kamanda wa ZAECA hakuacha kuendelea kuwaelimisha wananchi wa shehia hiyo hadi pale walipoonesha uelewa wa namna vyema halisi ya rushwa na namna gani wanaweza kuepukana na hayo, na pindi wakikutana na vitendo vya kuomba rushwa waweze kutoa taarifa kupitia njia rahisi ya kupiga simu namba 113. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, ndipo sasa wananchi wakatoa maoni yao baada ya kupata elimu juu ya kupambana na rushwa na uhujumu uchumi kama wanavyoeleza.
Kwa jina naitwa Omar Ali Yusuf. Tunaishukuru serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuunda taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ZAECA, kwa sababu rushwa ni adui wa haki na pia rushwa ni adui wa maendeleo. Pindipokuwa pahali panakuwa na rushwa, maendeleo yanazofika, usalama unayumba, watu hawapati haki zao. Kwa hiyo twaishukuru serikali kwa kuliona hili. Pia twaishukuru ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuja katika shehia yetu ya Shumba Viamboni kutoa taaluma, kusikiliza kero za wananchi. Hili ni swala zuri sana kwa sababu watu wengi au wananchi wengi walikuwa hawajui hili swala, lakini pia wengi walikuwa wana malalamiko yao hawajui waanzie wapi.
Twashukuru pia kutoka huko kote mnakotoka kuja tuelimisha hii tujue, maana fulani pengine anisumbua nikienda hivi nikienda hivi, lakini twajua akifanya hivi sasa twajua kama ni rushwa ile ambayo kuwa haitakiwi, twaripotia.
Fatma Suleiman, Micheweni Digital TV.